Habari ya uvamizi wa maeneo ya umma. Na katika hili mheshimiwa mbunge wenu amekuwa akilalamika sana. Anasema kuna uvamizi unaendelea. Na nikushukuru mkuu wa wilaya pia kwenye taarifa yako umesema. Na maeneo yanayovamiwa kwa sehemu kubwa ni eneo la makaburi ya Kisota, lakini kuna yale mabonde ya Kibada. Sasa hili ni kuelekeza tu mkurugenzi. Fanya ukaguzi katika maeneo yale, wale wote waliojenga katika maeneo yale bila kibali maalum, hatua zichukuliwe. Mnapokaa kimya bila kuchukua hatua, ndivyo jinsi wanavyozidi kujiimarisha, na mwisho wa siku wanakuja kuomba kwamba tumekaa muda mrefu sasa tunaomba. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama mamlaka za upangaji, pale unapoona kuna uvamizi ambao umekwenda kinyume na utaratibu, chukua hatua haraka kabla hata hawajafika mbali sana. Weka X maeneo yote yasiyohusika na mwambie abomoe kwa gharama zake. Na kama hata bomoa kwa gharama zake, ukibomoa wewe inabidi ailipe halmashauri gharama ambazo wewe umezitumia katika kubomoa. Tukifanya hivyo, hawa watu wataheshimu serikali, wataheshimu sheria. Tunapowaacha ndivyo tunavyozidi kuwapa kiburi. Hatuwezi kuwa na mji ambao una master plan lakini ujenzi wake ni kiholela. Haiwezekani. Haiwezekani. Na mimi kwa dhamana niliyopewa nitaendelea kusimamia sheria hizi ili walau kila mmoja aweze kufuata sheria, kanuni na taratibu. Miji yetu inaharibika, miji yetu inakuwa mibaya kwa sababu usimamizi ni mdogo. Tunaachia watu mpaka wanazoea, anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, baadaye anakuja anasema amekaa pale kwa miaka 10, 11, 12. Lakini muda wote yupo unamuona. Chukueni hatua kabla hawa watu hawajaendeleza sana. Na mpaka msingi unachimbwa, anajenga, ananyanyua nyumba. Mwenyekiti wa mtaa yupo, wajumbe wa baraza wa mtaa pale wapo, WDC inakaa kila leo wapo, wanaangalia. Alafu mnategemea mkuu wa wilaya, mnategemea waziri, mnategemea sijui mkuu wa mkoa ndio waje kuzungumza swala hili. Hili ni la kwenu halmashauri, lisimamieni waheshimiwa madiwani, ni wapiga kura wenu, lakini sheria lazima zizingatiwe. Jambo lingine ni swala la kubadili matumizi. Kumekuwa na tabia mbaya. Wakati wa upimaji wa viwanja, mradi wa viwanja 20,000, kuna matumizi mbalimbali yaliwekwa. Na hata nje ya viwanja 20,000, maeneo mengi kulikuwa na matumizi yamewekwa. Kuna maeneo yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya estates. Kuna maeneo ambayo yamepima viwanja vikubwa kwa matumizi mengine ya umma. Sasa watu wanakwenda wanabadili matumizi, wanadanganyana. Mtu wa idara naye anaandika kutoka halmashauri ambaye ni mamlaka za upangaji, na yeye ameshiriki katika kupanga. Matokeo yake wanaanza kupima viwanja vidogo vidogo, tunakuwa na high density kila kona. Hatuwezi kujenga miji ya namna hiyo. Na mimi nimeelekeza kamishna Dar es Salaam, ni marufuku kupitisha mabadiliko ya michoro ambayo hayana sababu za msingi kwa nini wanabadilisha, kama master plan yenyewe ndio kwanza inaanza kutekelezwa, haijamaliza hata miaka 5 tunaanza kubadilisha. Mpaka ikafika hiyo miaka 25 tutakuwa na vijumba kila kona ambavyo vinaleta miji isipendeze zaidi. Kwa naelekeza hakuna kupokea, na hii sio kwa Kigamboni tu, ni kwa nchi nzima. Na nilishasema na naendelea kusimamia pale ninapokuta na nikipokea malalamiko na ramani nikaletewa na ni afisa amepitisha, wewe ukatafute kazi nyingine, lakini sio kwenye Wizara ya Ardhi, kwa sababu utakuwa unakiuka taratibu ambazo tumejiwekea. Hatuwezi kuwa na miji ambayo haipendezi. Na niwashukuru waendelezaji miliki na hasa wale wanaopima viwanja. Nilikemea swala la 20 kwa 20. Sasa hivi kidogo ramani zao wanapozileta zimezingatia taaluma. Hatusemi viwanja vya high density vinakataliwa, vipo ndio, lakini ni kwa saizi ipi? Sio natuletea mtaa mzima, tuseme block nzima imejaa viwanja vya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo nao sasa hivi wameitikia. Kwa hiyo tunawapongeza na tuendelee kuwasimamia ili waweze kufanya hivyo.